Yesu mwema amependa leo uwe hapa tena kulisikia neno lake.
Yesu mwiza yashimye ko uba ngaho ubugira kandi kugira ushobore kumva ijambo ryiwe.
Fungue Biblia zetu.
Reka tuzingurure Bibiliya zacu.
Watesalonike wa pili,
Abitesalonike ba kabiri,
Watesalonike wa pili
Abitesalonike ba kabiri,
sura yake ya pili
igice ca kabiri,
aya yake ya 7
ku murongo w'indwi
hadi 12.
tugeze kuri 12.
Tusomee hapo kwa lugha ya taifa.
Dusome mu rurimi rw'Ikirundi.
Watusomee kwa lugha ya taifa.
Kaze badusomere mu rurimi rw'Ikirundi.
Watesalonike wa pili
Abitesalonike ba kabiri,
sura yake ya pili
igice ca kabiri,
aya yake ya 7
ku murongo w'indwi
hadi aya yake ya 12.
tugeze kuri 12.
Karibu watusomee hapa.
Kaze badusomere.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Abitesalonike ba kabiri, igice cya kabiri, kuva ku murongo w'indwi gushitsa ku wa 12. Ijambo rya Yesu riravuga ngo: kuko ibanga ry'umugarizo n'ubu ririko rirakora, mugabo hari ubibuza none gushitsa igihe azokurirwa. Niho wa mugarariji azohishurirwa, umwe Umwami Yesu azokwicisha impwemu ziva mu kanwa kiwe, azomutituza uguseruka kukuza kwiwe. Ukuza k'uwo mugarariji kuri mu buryo bw'inkomezi za Satani, kuri n'ubushobozi bwose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubugunge bwose bwo kugabitanya kubahona, kuko batemeye gukunda iby'ukuri ngo bakizwe. Nico gituma Imana ibarungikira ubuzimire bubakoreramwo ngo bizere ibinyoma, kugira ngo abatizeye ukuri bose bagahimbarirwa ugabitanya bacikweko iteka. Yesu adufashe.
Amen.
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 Akiwa hapo asome tena Kumbukumbu la Taurati sura ya 6.
Akiri ngaho asome gusubira mu vyagezwe 6,
Inaonekana mnapenda kukaa sana. Angalia namalizia neno la mwisho nyinyi mshakaa zamani. Yaani kama kusimama ni kuwasumbua.
gusubira mu vyagezwe,
Kumbukumbu la Taurati sura ya 6
gusubira mu vyagezwe 6,
aya yake ya 4 hadi 8.
umurongo wa 4 kugeza ku 8.
Gusubira mu Byagezwe 6:4-8 haravuga ngo
Kisha 9 kabisa.
reka tugeze 9. Nimwumve yemwe Bisirayeli, Uhoraho Imana yacu niwe Uhoraho wenyene, kandi mukundishe Uhoraho Imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose n'inkomezi zanyu zose. Ayo mabwirizwa mbageze uyu munsi azahore ku mitima yanyu, muze mugire umwete wo kuyigisha abana banyu, muze muyahoze mu kanwa iyo mwicaye mu nzu, n'iyo muriko muragenda mu nzira, n'iyo muryamye, n'iyo mubyutse. Muze muyahambire ku maboko yanyu, ababere ibimenyetso, muyashire mu ruhanga nk'amambe, abe hagati y'amaso yanyu. Muze muyandike ku bishimaryango by'amazu yanyu no ku bikingi by'amarembo. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Mtakatifu.
Asante Bwana.
Amen.
Amen.
Tasoma kwa lugha ya Kiswahili. Wathesalonike wa pili sura ya 2 aya ya 7 hadi 12. Neno linasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aziwiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipokea ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wale ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kumbukumbu la Taurati sura ya 6 aya 4 hadi 8. Sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uamkapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuombe kwa mara nyingine. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi na mbinguni.
Umva abaja mu ijuru,
Nataka uelewe.
shaka kutahura.
Neno linasema,
Ijambo riravuze
maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
ati kuko ibanga ry'umugararizo ubu ririko rirakora, ibanga ry'umugararizo.
Inatenda kazi, siri ya kuasi. Siri ni kitu kimefichwa.
Ibanga ni ikintu kinyegejwe.
Tuko pamoja? Siri ni kitu kimefichwa.
Ibanga ni ikintu kinyegejwe.
Ni mtu yuko na neno fulani na liko ndani ya moyo wake, analificha, halisemi.
N'umuntu afite ijambo kanaka kandi riri mu mutima wiwe, akarinyegeza ntarivuge.
Hiyo inaitwa siri.
Iryo ni ibanga.
Tuko pamoja? Inaitwa siri.
Iryo ni ibanga.
Siri sasa ya huyu adui eti inatenda kazi.
Ibanga ry'umugarariji ririko rirakora.
Na ikiwa inatenda kazi, lakini ni kwa siri, kwa kujificha,
Kandi nimba ririko rirakora, ariko ririko rirakora mu ibanga, mu kwinyegeza,
haiko wazi.
ntabwo riri ku mugaragaro.
Wengine tuliwaambia miaka ya mbele kabla hata ya kanisa kufungua,
Mu minsi irenganye n'ishengero ritarugururwa twarababwiye tuti hari imbere ibigira bizi byo Satani azokora ni byinshi kandi bitangaje.
tukasema huko mbele yanayokuja ambayo Ibilisi atayafanya ni mengi na ya ajabu. Nilikuwa niko ndani
Nari mu nzu
Katika ulimwengu wa roho nikaona yale ambayo tuliwahi kusema zamani,
Mu isi y'impwemu mbona ivyo twigeze kuvuga kera,
jinsi ambavyo kulingana na magari atakavyoongezeka kuwa mengi,
ingene bijanye n'ingene amamodoka azoba menshi,
jinsi ambavyo Ibilisi atafanya ili kushangaza binadamu.
ingene Satani azokora kugira ngo atangaze abana b'abantu.
Gari zingine
Izindi modoka
zitakuwa na button,
zizoba zifise amabuto,
akifinya inaenda juu kwa juu,
ya fyondako ikagendera mu kirere, ikagendera mu kirere nk'indege, kugira ngo atanguranwe, ntabe muri fore, muri embouteillage,
inapaa juu kama ndege ili awai aepukane na foleni, asicheleweshwi kwenye kazi.
ntacererwe mu bikorwa.
Kwa hiyo nikawa sasa niko ninaangalia,
Ndaraba,
na hizo gari zinanunua wenye fedha
kandi ayo mamodoka agura aba afise amafaranga, kandi amafaranga menshi.
tena za kutosha. Kwa hiyo ana uhakika wakati wote yeye akitoka kwenye yani anatoka hivi anakutana na foleni ya magari mengine, yeye anapanda juu kwa juu, anaendea juu kwa juu, anazipita zote, anafika mahali anaona sasa hapa sawa, nafinya button inateremka tena chini, anaendelea na safari, anafika mahali anakotaka.
Iyo asanze embouteillage, we aca agendera hejuru mu kirere, akagendera hejuru mu kirere, akazirengana zose, agashika ahantu akabona aha ni sawa, akongera agafyonda akamanuka hasi, akabandanya n'urugendo, akagera iyo yashaka.
Haya yako mbele hayo.
Ivyo navyo biri imbere.
Sasa katika ulimwengu wa roho nikaona polisi ama trafiki watakuwa na kazi kubwa,
Rero mu isi y'impwemu mbona rero abapolisi baza bafise igikorwa gikomeye, baza bafise igikorwa gikomeye.
watakuwa na kazi kubwa. Yani trafiki ni hawa, yani mapolisi wa barabarani, kwa sababu kila atakayeona ya kwamba anayo fedha na anaona anasumbuliwa kukaa saa nzima barabarani, kukaa saa 1.5, saa 2 barabarani ili afike kazini,
Abaroraje, aba bapolisi bafata amamodoka. Umuntu wese azohora abona ko afise amahera kandi abona ko ariko aragoka kwicara isaha yose mw'ibarabara, isaha imwe n'inusu, isaha imwe kugira ashike ku kazi,
anaona ni kuchelewa kukubwa sana, na muda utakuwa unaenda upesi mno,
azobona ko ari ugucererwa kudasanzwe. N'igihe rero umwanya uzoba uriko uriruka gose, uzokuba wiruka gose.
unakwenda upesi. Leo ni kana kwamba hauendi ipasavyo, unaona unaenda vizuri bila shida, lakini wakati huo utakuwa muda unaenda sana sana.
Uyu munsi umengo biriko biracagendeka, ubona ko uriko uragenda neza, ariko muri ico gihe uzobona ko umwanya uriko uriruka gose, bazokwifuza kongera amasaha y'akazi, ariko ntibizokunda.
Watahitaji kuongeza masaa ya kazi, lakini itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo wote watakuwa ananunua gari ya bei ya juu ili akomboe muda wa kazi.
Bose bazora bagura amamodoka azimvye kugira ngo acungure umwanya wiwe w'akazi.
Sasa anaishi mbali,
Rero aba kure,
maana ukiangalia leo
kuko witegereje uyu munsi
nyumba zinakwenda, yani mji unaenda unasogea unasogea mpaka Kabezi kule, Kizingwe
igisagara kiriko kiragenda cegera kugeza hariya mu Kabezi, mu ruzi, mu Rwizingwe,
kule kote kule, unaona ni kama mji unaendelea kupanuka.
hariya hose ubona ko igisagara kiguma caguka.
Katumba inaendelea na yenyewe pamoja na usumbufu wa maji.
No mu Gatumba hariya hamwe no kuba bariko baragoka n'amazi.
Ukiangalia njia hii ya uwanja wa ndege kwenda Magihanga kule, mji unavyoongezeka.
Uravye inzira y'ikibuga c'indege hari Igihanga na hehe ingene igisagara ciyongera.
Ukiangalia upande wa kupanda Bugarama jinsi zinaongezeka, hata mamilimani milimani pale.
Uravye mu uduzi Bugarama ingene vyiyongera hariya hose.
Kipanda Mtangano ruku naenda juu kule kungine Magihosha wapi Gikungu kote kule zinavyoongezeka.
Ugiye ku Mutangano ukaduga hariya Gihosha n'ahandi mu Gikungu.
Ukikwenda njia ya Mzinda huku naona gisi zinaendelea kuongezeka kule.
Hariya mu nzira ija ku Muzinda ubona ingene igisagara kiguma caguka.
Unaona moja kwa moja gari zitakuwa nyingi, na wote hizo nyumba zote kila mmoja anataka gari.
Ukaca ubona amamodoka azoba menshi, kandi abo bose umuntu wese ashaka imodoka.
Na kati yenu siku kwenye wanasema mbona mimi yangu haija bado?
None na mwebwe ntimuriko muravuga uti nanje iyanje ntiraza.
Tunaposema kuja kwa Yesu anasema asiji kwanza, maana na mimi bado sijanunua yangu gari.
Ati umuntu wese bavuze ati kuza kwa Yesu, umuntu wese avuga ati nabanze arindire ngure imodoka, abanze arindire, nanje mbanze ngure inzu.
Angoje kwanza, nataka ninunue kwanza nyumba. Mwingine asema angoje kwanza, nimenunua parcela sijajenga.
Uwundi nawe arindire, naguze parcelle sindubaka.
Mwingine asema nimejenga lakini sijajaza, angoje niingie ndani ya nyumba yangu halafu baadaye aje.
Ati nubatse ariko sindaheza, nabanze ndindire ninjire mu nzu yanje abone kuza.
Nakumbuka wakati nilioa, kabla ya wakati naoa,
Igihe nagize ubukwe
alafu wakahubiri habari za siku za mwisho.
baca bavuga ubutumwa bw'iminsi y'iherezo.
Asikia, oh, wangengoja nioe kwanza.
Yo pole, bati bari kurindira ndongo amasengesho, ati rindira mbanze ndongore hanyuma ucuza.
Yesu angengoja nioe. Maombi yalikuwa hivyo, Yesu ngoja kwanza nioe alafu ndio uje. Sasa nikajiuliza, ndio unaenda unaona yalivyo. Sasa Ukija kuangalia gari hizo, nasema polisi watakuwa na kazi, kwa sababu katika kutembelea juu na huyo ujuu wenyewe utakuwa na sehemu tofauti tofauti.
Uriko uraraba rero ayo mamodoka, ndavuga polisi bazoba bafise igikorwa, kuko muri uko kugendera hejuru nuko kandi naho kugendera hejuru hazoba hatandukanye.
Kuna zile zitatembelea juu kama mita 2-3 juu ya zingine.
Hari izo zogendera hejuru nk'imetero 2 canke 3 hejuru y'izindi.
Kuko zile zitakwenda juu hata mita 5.
Hari izizogendera hejuru n'imetero 5.
Kuna zile zitakwenda juu hata mita 7, zingine mpaka mita 10.
Hariho n'izindi metero 7 kugeza n'imetero 10 ziriko ziragendera hejuru, n'izindi 15 wokwibaza ni indege.
Zikiwa juu juu kabisa, zingine hata 15 ziko juu, utafikiri kama ni ndege. Sasa mwisho na wao wataongezeka kuwa wengi, maana Ibilisi hizo fedha anazitoa na anaitwa ni baba wa vurugu.
Kw'iherezo bazokwiyongera babe benshi, kuko Satani arabitanga kuko ni se w'umudurumbanyo.
Kwa hiyo watagongana juu kwa juu. Sasa kesi itakatiwa chini.
Bazosekana hejuru, hanyuma urubanza rucigwe hasi.
Polisi atakataje kesi na yeye hakuwa juu?
None umupolisi nawe azokata azoca urubanza gute kandi nawe atari mu kirere?
Wamegongania juu.
Basekanye hejuru,
Na ulimwengu wa sasa hakuna anayekubali kosa.
kandi isi ya none nta n'umwe yemera ikosa, bose bazomanuka hasi, hanyuma urubanza rucigwe hasi.
Sasa wote wanateremka chini. Sasa kesi inafanyikia chini. Huyu anasema nina haki, huyu anasema nina haki.
Uyu avuga ati je ndafise ukuri, undi ndafise ukuri, ati je nari nakase ikorosi gusa, nawe arazamutse aca aranseka hasi.
Sasa mimi nilikuwa nimekata tu, na yeye akatokea tu ghafla na nipandia akanigonga kwa chini. Sasa itakuwa kazi.
Ivyo bizoba ari igikorwa.
Nikaona yatakuwa mambo mengi mazito sana, vurugu ndo zitaongezeka.
Ndabona ko bizoba ibintu vyinshi biremereye gose, hazoba hariho umudurumbanyo udasanzwe.
Wengi watasema kwamba ni maendeleo makubwa, lakini hawatajua kama kupaa kwa gari zile ni nguvu ya majini,
Benshi bazovuga ati ni amajambere akomeye, ariko ntibazomenya ko kuko kuzamuka kw'izo modoka bizoba ari inkomezi z'amajini, bizoba ari inkomezi z'amajini,
ni nguvu za majini. Sasa kwa sababu ni wakati wa kutisha, maana huyu adui eti anatenda kazi kwa siri na ameingia hata kuwalokole sasa, na akawaingia sehemu zote.
kuko ari mu gihe c'iherezo, kuko uyu mwansi ariko arakora igikorwa mw'ibanga, kandi yinjiye no mu bakijijwe, kandi abinjiramo mu barokore mu mpande zose.
Bwana Yesu anasema, ukisoma kitabu cha Daniel utaona hivyo, eti akafanya vita na watakatifu akawashinda.
Mwami Yesu aravuze, usomye muri Daniyeli urabibona ngo agira intambara n'abera arabanesha.
Je, uko mshindi?
Mbega wowe uri uwo kunesha?
Amekushambulia na amekushinda,
Yarakugwanije hanyuma yarakunesheje.
amekushinda. Atafanya vita na watakatifu na atawashinda, na ndivyo anaenda na washinda.
Ngo azogira intambara n'abera kandi azobanesha, kandi uko niko agenda abanesha.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa tunaenda upande mwingine kwanza,
Tugende rero mu rundi ruhande
ili tusaidie.
kugira dufashe.
Sikia tuambie, Areshe inao mpango iliyopewa na Kristo kuutembelea emo.
Umva tubabwire, Areshe ifise umugambi wahawe na Kristo yo kugenderamo.
Ni tofauti na jinsi unaweza fikiria kule unakoishi au kule ulikotembelea.
Bitandukanye n'ingene uvyibaza canke aho ubayemo canke aho wagendeye.
Kwa njia kama hiyo,
Muri ubwo buryo
wengi watashindwa.
benshi bazonanirwa.
Kumbuka Bwana wangu wakati anawaambia watu itabidi wamle yeye wamnywe yeye, akasema tutawezaje kumla yeye kumnywa yeye?
Ndibuka Umwami Yesu ababwiye abantu ati ni ngombwa bamurye bamunywe, abantu baratangara ati twomurya gute?
Wakarudia nyuma wengi,
Abandi barasubira inyuma, barasubira inyuma benshi, baratandukana nawe baramureka.
wakarudi nyuma wengi sana, wakaachana naye. Na ndiyo maana itakuwa ngumu, wengine watashindwa,
Ico gituma bizoba bigoye, abandi bazonanirwa, bazonanirwa gose gose, kubera bazobona ko vyabaye ibintu biremereye,
watashindwa kabisa kabisa, kwa sababu wataona kama yamekuwa mazito, mazito tena mazito kabisa.
ibintu bigoye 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 cyane.
Kwa sababu zipi? Maana Areshe itaingia mpaka kwenye manyumba yenu.
Kubera iki?
Si umekuja kanisani hapa, itaingia iangalie unatembea namna gani ndani ya Kristo Yesu.
Kuko Areshe izokwinjira no mu ngo zanyu, irabe ingene uriko uragenda muri Kristo Yesu no mu ngo zanyu.
Bwana Yesu atusaidie. Biblia yangu inasema eti walikuwa wote pamoja kwa umoja.
Bibiliya yanje iravuze ngo bari hamwe bose bahuje umutima n'inama.
Ni kweli si kweli? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa tutakuwa kwa pamoja na kwa pamoja, na wewe una mawazo yako mengine,
None tuba turi kumwe hanyuma nawe uca ugira ivyiyumviro vyawe.
na tutaanza na kuzungumzia msingi
Turatangura tuvuge fondation canke umushinge.
Msingi ni ndoa, ni mke na mume.
Umushinge ni n'ubukwe,
Yaani msingi ni Adamu, baadaye Eva akaja.
ni umugore n'umugabo, ni Adamu hanyuma Eva.
Kwa hiyo tunataka kuanza kushauri mabinti.
Tuhanura abakobwa, wabonye inzozi
Umeona ndoto kwamba mume wako au mchumba wako ni yule,
ko umugabo wawe canke uzogutwara arurya, ntukwiye kumubwira canke ntukwiye kuyashira ku mutima, kuko ukwiye kwerekwa uzorongora n'umugabo, si umugore, n'umusore, si umukobwa.
haufai kumwambia wala kuyatilia maanani, kwa sababu anayefaa kuoneshwa atakayeoa ni mwanaume, sio mwanamke. Tuko pamoja? Jambo lingine nataka muelewe, yaani nyinyi wa baba na wa mama, nunueni makoti.
Ikindi rero ni mwebwe abapapa n'abamama,
Wa baba nunueni makoti mvae,
nimugure amakoti abapapa mwambare,
wa mama nunueni manguo ya bei kama mnavyofikiria kwamba ndo thamani yake ndo vizuri, ijapokuwa Biblia inatukatalia.
ati abamama
Nunueni mvae.
nimugure impuzu zizimvye nk'uko uvyibaza, naho Bibiliya ibitubuza.
Tuko pamoja? Nunueni makazia ya soda mnywe kabisa,
Mugure amafana amakaziye y'ifana munywe munezerwe.
mfurahi vizuri. Tuko pamoja? Katika familia nunueni mbuzi, chinjeni mle, mfurahi kabisa,
Mu muryango nimugure impene mubage murye munezerwe,
alafu murizike.
hanyuma mubumbwe n'ivyo.
Kama ni sufuria za kupikia, nunueni kubwa kubwa, ziweke hapo, zitapikiwa hapo nyumbani.
Nimba ari ibisafuriya binini nimugure mushiraho imuhira,
Msendi kuvitaka kwa wakwe zenu.
ntimugende kubishaka ku bakwe ba
Mtu anakuja kukuoea na kufanyia kazi kubwa, kukuondolea binti nyumbani kwako, anakupunguzia gharama ya chakula, anakupunguzia vyote.
umuntu aje kurongora, umuntu aje kurongora iwawe agukureho umuzigo w'umukobwa, hanyuma wowe uciye umuremeka n'ibindi birebire.
Sasa unamzidishia na mzigo mwingine tena. Kwanza mnaanza utafikiri mko sokoni, mnaanza kuuziana.
Mutangure gucirana, mutangure gucirana ibeyi.
Acha muuziane sokoni, sio kwa binti, kwa sababu sio biashara.
Reka mu isoko aba ariho muza guciranirira, ariko apana ku mukobwa kuko nturiko uradandaza.
Sio biashara. Sasa unasema ataleta fedha hizi, ataleta hizi, ataleta hizi.
Arazana aya mahera, arazana aya, uyu nawe ati oyaye, uwundi nawe ndafise aya.
Huyo naye anasema hapana, niko na hizi. Huyo anasema hapana, niko na hizi. Mwe mnayatoa wapi hayo?
Ati mbega ivyo muriko murabikura he?
Vya kukatiana mabei mumevitoa wapi?
Vyo guciririkanya muriko murabikura he?
Mbona havimo maandiko?
Ehe, ntibiri mu vyanditswe.
Ataleta koti ya baba mtoto. Kwani ye baba havagi koti?
Arazana ikoti rya
Mpaka anaitafutia kwa mkwe ndo amletee koti. Siku hiyo ndo naye anavaa koti ya mkwe, ameleta koti.
ndiyo.
Sasa wewe yako koti, si ununue zako, unangoja ununuliwe?
Ati rero ugasanga urindiriye ko umukwe aba ari we akuzanira ikoti, igurire.
Ah, mama aniletee kikwembe cha mama mtoto. Sasa wewe kwa nini usinunue chako kitenge mbele ya wakati uvae? Unangoja ndo uje ununuliwe kitenge ndo uvae?
Gura igikwembe, nturindire ko umukobwa agenda ngo abe ariho bakugurira igikwembe.
Sijui wajomba, washangazi, wapewe mbuzi, wapewe nini, hivyo vitu acheni, acheni, acheni.
Abayomba basenge impene, bahabwa impene, ivyo rero mubireke. Singoya kubishana.
Ikitokea hivyo mwareshe tunasema bakieni kwanza nyuma, hamjastahili kuendana na areshe.
Ntimuciririkanye.
Sijui mbuzi bwana harusi ya shangazi ya mjomba, wajomba wanataka mbuzi.
Niyabizana ni
Sasa huyo mjomba mwenyewe hakuwezaga kula nyama ya mbuzi tangu azaliwe, anaishi hali nyama, anangoja tu yani aje aolewe kisha ndo anataka mbuzi.
muyomba ntiyigeze arya impene, arindiriye umukobwa arongorwa ntiyaze kurya impene.
Unataka kulia mbuzi kwa binti yani mtoto wa dada yako.
Wa dadako shaka kurya impene ariko umukobwa wa mushiki wawe arongowe nturarya impene.
Yani wewe kulaga mbuzi. Waje tuwanunulie mbuzi wale washibe. Waache kusumbua.
Bwana tusaidie. Ni bizito.
Nakutana sijui alete na sufuria, alete sijui nini, alete sijui nini.
Na tala na burangeti.
Vitu vingi kusumbua sana.
Ivyo ni vyo kugora kabisa, ibintu byinshi.
Wengine sijui tunaenda kutafuta na pete za kuvalishana.
Abandi ngo tugiye kurondera n'impeta zo kwambikanya, mbega murazi ivyo mwambikana ingene naho twabigize mu kutamenya, kandi n'umwami abireka kugira twigishe ejo.
Je, mwe mnajua hivyo mnavyovalishana vinavyoitwa? Hata kama tulifanya kwa kutokujua, na Bwana akaachia hivyo ili atufundishe kesho.
Lakini sivyo.
Ariko si uko.
Unajua huko duniani leo wanaishije?
Urazi mu isi uyu munsi babaye gute?
Wanamwangalia mwenye hana pete kwenye mkono, sasa huyu atanisumbua huyu.
Baraba udafise imena tuyarangora, uyu afise impeta arangora.
Huyu mwenye kuwa na pete ndio sawa. Kwa hiyo unakutana wako wamama wengi wanao watoto ambao sio wa waume wao,
Basanga abamama benshi bafise abana batari ab'abagabo babo, atari abagabo babo.
sio wa mume wake. Amekutana na baba tu akasema huyu ni sawa kabisa, huyu mwenye iko na pete hata anisumbua huyu.
Yahuye n'umupapa ati uyu ni sawa, uyu yambaye impeta, uyu ntangora.
Kwa hiyo unachukua ujauzito wa baba mwingine unampachika mume wako ndani ya nyumba.
Ugaca usama inda y'uwundi mupapa ukayibeshera umugabo wawe.
Sasa hivyo vitu hivyo vyote ni kutizama jinsi ya kuviacha,
Ivyo bintu rero ni kuraba ingene mugenda murabireka, kubera bitari muri Bibiliya.
kwa sababu havimo ndani ya Biblia, sio maandiko. Kitu ambacho hakiendani na neno la Kristo ni kukitia kando.
Ikintu kitajana n'ijambo rya Yesu tugishira iruhande.
Utasema sijui mama, unajua mimi ndio nimeokoka na wanangu, lakini mke wangu hajaokoka, kwa hiyo sasa na familia hawajaokoka.
Urazi ni jewe nakijijwe n'abana banje, umugabo wanje ntarakizwa, n'umuryango nturakizwa.
Unajua mimi ndio nimeokoka na watoto, mume wangu hajaokoka.
Ni jewe nakije, umugabo wanje ntarakizwa.
Uliokokea nini? Subaki na wewe mpagani kama mume wako. Alafu kama umeamua kuokoka, maana yake unasema natoka katika familia hii naingia katika familia hii.
Nimba wakijijwe ni ukuvuga ko uvuye muri uyu muryango ugiye mu muryango w'abakijijwe.
Ndivyo Biblia inavyozungumza.
Niko Bibiliya ivuga.
Eti akaenda anawachagua kati ya dunia, akachagua.
Agenda arabatoranya mw'isi, agenda aratoranya, hanyuma aravuga babaye ishenge, umubiri umwe,
Baadaye akasema wanakuwa kanisa, mwili mmoja. Ni kweli sio kweli? Mili mingapi?
umubiri umwe.
Sasa wewe unaleta kigezo cha upagani ndio unaingiza kanisani.
Wowe ukaca uzana kubera abandi ari abapagani ukaca ubizana mu rusengero.
Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana uko natafuta sasa leo.
Nico gituma
Leo ukitafuta dunia haipo.
uyu munsi urondeye isi ntuyibona, abana b'abantu mu isi ntubabona, ubashatse ubarondere mu rusengero niho uzobasanga.
Binadamu wa duniani hawapo. Ukiwataka kawatafuta kanisani ndio utawapata. Tafuta kanisa nalo halipo, halipo kanisa.
Rondera ishengero ntarihari, ntarihari ishengero.
Ukilitafuta ukienda duniani unalipata aliko pale.
Ugiye mu isi urarisanga riri mu isi, bavanganye.
Kwa hiyo wamechangana. Haya yote ni siri za huyu muasi.
Ibi byose ni ibanga ry'umugararizo.
Unaona wajomba zetu nini, unajua hawajaokoka.
Abayomba bacu urazi ntibarakizwa.
Wengine mpaka walokole anatoa mpaka kazi ya pombe, eti kwa sababu hawajaokoka.
Abakijijwe bamwe hari abatanga n'ikese ikaziye y'inzoga, ngo kubera rero abo badakijijwe akabaha ikikaziye y'inzoga.
Wajomba wa nani, wa bibi, wa babu, wao wanataka kazie tatu za pombe. Yeye ni Mkristo anaamua kutoa. Nilishangaa siku moja, naenda siku moja naitwa ati niende, nikauliza Bwana niende?
Natangaye umunsi umwe
Ndiyo nenda.
hari hano hamagawe, kumbe mwami yaretse ngende, ukabona umukobwa akijijwe umukobwa ashaka kurongorwa n'umukristo.
Kumbe alitaka niende nijifunze. Unaona binti mwenye kuolewa ni Mkristo, muoaji ni Mkristo. Naangalia hivi kumepangwa kazie kama 20 za soda.
Ndavye ngaha hategwa amafanta 20 y'ifanta,
Kuangalia hapa kreti kama 3-4 za maji.
hariya hariyo nk'amazi angahe.
Kuangalia kwingine unaona kreti kama 8 hivi au 9 za bia zimechangamana, mna Heineken, mna nini, mna nini, vimechangamana mle,
Turavye ahandi hariho amakese 8 z'inzoga biravanye, hariyo amahenikeni n'ibindi biravanze,
kwa sababu mmeshindwa kusimamia neno la Kristo.
kubera mwananiwe guhagarikira ijambo rya Kristo.
Lakini ukijua kulisimamia neno, unasema sikiliza, hapawi bia, hapawi pombe,
Ariko umenye guhagarikira ijambo rya Kristo ukavuga tumviriza, aha nta nzoga, nta nzoga,
kwa sababu hawa ni walokole.
kubera barabakizwa.
Lakini mnachanga vitu, alafu unakuja kutafuta kanisa halipo.
Ariko ibintu mukabivanga, ukarondera ishengero ntaryo.
Areshe sivyo.
Areshe suko.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana akamwambia, akasema, nimfiche nini Ibrahimu?
Uhoraho aramubwira ati ndamunyegeza iki Ibrahimu, ndamunyegeza iki Abrahamu, nimba ari we azoba ihanga rikomeye, kandi sivyo azokwigisha abana biwe inyuma yiwe amaze gufata ijambo ryanje.
Nimfiche nini? Ikiwa yeye atakuwa taifa kubwa, na isitoshi atawafundisha watoto wake baada yake kulishika neno langu. Bwana Yesu atusaidie. Amfiche nini?
None amunyegeza iki?
Akawa muwazi, akamwambia Ibrahimu yote,
Arabwira Ibrahimu vyose,
kwa sababu amemchunguza Ibrahimu, akaona ya kwamba atawafundisha watoto wake kumheshimu Bwana.
kubera yamusuzumye Ibrahimu arabona yuko azokwigisha abana biwe kubaha Uhoraho.
Na ukitizama ndivyo ilivyo.
Kandi ubiravye niko biri, yari umwami.
Alikuwa mfano. Wewe unaweza kufanya hivyo?
Wewe ushobora gukora ivyo?
Bwana anakuambia mtoe mwanao.
Umwami akakubwira ati tanga umwana wawe, kandi uwa mbere wamaze kumwirukana, usigaranye uwo n'uwo wirukanye ntuzi n'iyo yatumbereye.
Tena wa mbele umeshamfukuza, unabaki na huyo na uliomfukuza. Uliomfukuza haujui ameenda wapi, hujui utamtoa wapi. Kwa hiyo unabaki na ukisha nakwambia nipe huyo.
Ugasigara akakubwira ati mpuyo uwo, hanyuma nawe ukamufata ukamukoreza inkwi, ukamubwira uti tugende dutangire Uhoraho ikimazi.
Alafu naona mchukua, unamtika kuni, unachukua moto kando, unamwambia twende tumtolee Bwana sadaka. Acha namwambia mke tu tunaenda kutoa sadaka kwa Bwana.
Akaca abwira umugore ati tugiye gutanga ikimazi kuhoraho.
Anakwenda wakatoe sadaka.
Agenda kugira batange ikimazi.
Mtoto anaenda anashangaa.
Umwana agenda atangaye kuko yaramenyereye kubona ku munsi ku munsi, umwaka n'uwundi ukuranwa, abona papa bagiye gutanga ikimazi, bagenda batwaye intama uko umwami yamubariye, kandi bakagenda kuyitanga.
Maana amezoea kuona siku kwa siku, mwaka baada ya mwingine. Anaona baba wakienda kutoa sadaka, anaona wanaenda na mwanakondoo kadiri Bwana alivyomwambia, na wanaenda kutoa. Safari hiyo anaona wanaenda utofauti
Ariko ubu naho bagiye bitandukanye n'uko vyahora biba.
na jinsi wanavyokwenda. Ambia sasa baba, mbona leo ni tofauti na siku zote?
Aca arabaza none papa, ati none ko uyu munsi bitandukanye n'uwundi munsi?
Kuni ninaziona na moto ninauona, sina wasiwasi navyo.
Ati inkwi ndazibona n'umuriro ndawubona, ati nta kibazo.
Sasa mwanakondoo wa sadaka yeye yuko wapi?
Ati none umwagazi w'intama w'ikimazi arihe?
Yuko wapi?
Arihe?
Bwana atajipatia.
Ati Uhoraho ariha.
Anafika sasa kule, aisha andaa moto, anaambia unajua mtoto,
Ageze hariya yamaze gutegura umuriro, ati uraziga mwana, ati ni wewe uri ikimazi umwami yambwiye ndagutange wewe.
wewe ndo mwana kondoo, Bwana ameniambia nikutoe wewe. Kamfunga makamba.
Aramuboha imigozi, aramuboha.
Ndio Bwana alikuambia baba?
Niko umwami yakubariye ga papa?
Ndiyo, ndiyo.
Ati ego, ego.
Akamfunga makamba.
Aramuboha imigozi, aramufata kugira ngo agende kumushira ku gicaniro.
Anamchukua sasa, anataka kwenda amtie kwenye madhabahu. Bwana anaona ngoja nimtie sehemu kwanza, nimkate kwanza, maana nikimtia kwenye moto ataanza kupiga kelele, naungua.
Ati reka mbanze ndamukerere, ninamushira mu muriro arakoma induru.
Asipigi kelele za kuungua, nimkate kwanza.
Reka mbanze ndamukerere.
Namuweka kwanza sehemu juu, anachukua kisu anataka kukata.
Amushira agira akubite inkota.
Bwana anasema, anaangalia ndani ya moyo, hapana nje ya mwili.
Uhoraho ati Uhoraho araba mu mutima apana hanze.
Anamwangalia ndani, akaona moyo wa Ibrahimu ni kweli umezamiria utakata.
Aramuraba, arabona umutima wa Ibrahimu vy'ukuri wahisemo gukerera.
Sasa huu moyo ni moyo mwingine Ibrahimu, sifanye hivyo, simnyoshe mtoto, nenda chukua mwanakondoo.
Ati oya, ati uyu mutima uratandukanye. Ati Ibrahimu ntukore gutyo, nturambure ibiganza. Ati raba inyuma, aca abona umwagazi w'intama yafashwe, aramufata, aramutanga.
Geuka nyuma, akageuka, naona mwanakondoo pembe limeshikwa kwenye kichaka, akachukua akakata, mtoto akasalimika. Macho ya mtoto, akili za mtoto zinaona, zinasikia, anaona, anasema haya sio ya kawaida,
Uhoraho, umwana arakira, ubwenge bw'umwana bubibona, abibonesha amaso, aravuga ati ibi bintu ntibisanzwe, ntibisanzwe.
sio ya kawaida. Ndivyo waliishi hivyo, ndio maisha walioyaishi.
Niko babayeho, nibwo buzima babayeho.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Leo ulimwengu wa leo umekuwa duniani mwanzo ambao nasikia si dunia imeharibika, imeharibiwa na wanadamu.
Isi ya none, isi ya none, wumvise ati isi yarononekaye, yononywe n'abana b'abantu.
Unakutana binti anasema nitajichagulia mwenye atanioa,
Ugasanga umukobwa avuga ati ndirobanurira untwara, umusore nawe ati ndirobanurira untwara.
kijana sema nitajichagulia mwenye nitaoa. Sasa ukija kuangalia waliotangulia zamani, waliochaguliwa na wazazi wao,
Uje kuraba abatwitangiye, abarobanuriwe n'abavyeyi babo, mbega ingo zararamye ntizaramye?
ndoa zilidumu hazikudumu? Mtu anaishi, wanaishi binadamu wote, mke na mume, mpaka kwenye uzee.
Umuntu akabaho, abana b'abantu bakabana kugeza basazanye, bose bagasaza, umwe akagenda undi akarindira, undi nawe akamukurikira.
Mmoja anakwenda, mwingine anabaki hapo, na mwingine naye anaenda. Ndivyo ilivyo.
Niko vyagenze.
Lakini leo eti wanajichagulia, baada ya miaka miwili mitatu, kotini,
Uyu munsi ngo baritorere, nyuma y'imyaka ibiri itatu bakaja mu rubanza, ati tugomba dutandukane.
tunataka kuachana. Sasa utaachana vipi? Koti yenyewe inawasaidia tu.
Uratandukana gute? Ariko bariya nabo barabafasha gusa.
Yani utaachana vipi na ulijichaguliaga mwenyewe?
None mumureka gute ari we wamwitoreye?
Vijana kwa mabinti, acheni wazazi wawachagulie.
Abakobwa n'abasore, nimureke abavyeyi babatora, mureke babarobanurire.
Acheni kujichagulia, mtachagua vibaya.
Yesu mwenyene murirobanurira nabi, uraza gutora igisizi mutabizi.
Mtachagua vibaya. Utachagua kisinzimwe bila kujua, kwa sababu mzazi yeye anaangalia.
Umuvyeyi aritegereza, nimba ari umusore aramuraba, akamuraba, akamusuzuma, akamuhindukiza, akamuhindukiza, akamusuzuma, akavuga ati uyu azoncungira umukobwa wanje neza.
Kama ni kijana atamwangalia kijana, anamwangalia, anamwangalia, anamchunguza, anamgeuza, anamchunguza, anamchunguza, anamgeuza, anamchunguza, anamgeuza, asa huyu atanitunzia binti wangu.
Nakumbuka zamani ulikuwa unakutana baba anapita anapita anapita.
Wasanga umupapa arengana, akaraba umukobwa uko agiye kuvoma amazi akaraba, akava kuvoma amazi akamuraba, agafata umukubuzo akubura akaraba, akamusuzuma akaraba, agataha imuhira, akabwira umugore wiwe ati mama naka, ati uriya mukobwa wa mutama naka wamubonye?
Anaona binti anaenda kuteka maji, anaangalia. Anatoka kuteka maji, anaangalia. Anachukua mfagio kanafagia nyumbani, anaangalia. Anamchunguza, anaangalia. Anakwenda nyumbani. Anamwambia mke wake, mama fulani, ule binti wa mzee fulani ulimuona? Sasa nilimuona.
Ati namubonye.
Umemuonaje huyo?
Ati wamubonye gute?
Mme wangu, ule binti ni ajabu.
Ati uriya mukobwa ni igitangaza.
Ni binti wa ajabu katika kutumika.
Ati ni umukobwa w'igitangaza no mu mirimo yiwe.
Naambia tutamuoea kijana wetu.
Ati uriya turamutwarira umusore wacu.
Ameshachunguzwa, akageuzwa bila yeye kujua, wakaona anafaa.
Yamaze gusuzumwa, arahindukizwa, watabizi barabona ko abereye.
Lakini leo mtu anatoka from nowhere, hajui ametoka wapi tu, ghafla tu umeshapenda eti ndio unataka kuolewa naye.
Uyu munsi ava ahantu utazavuye akaza ati wamukunze, ntumuzi, ntuzi ikintu na kimwe.
Aje, humjui, hujui chochote. Baada ya siku mbili umeshakuwa na watoto watatu wanne, yani amekutwika watoto wanne sasa, mmoja mgongoni, mimba kubwa, mtoto kwenye mwingine kwenye mkono mmoja, mwingine mgongoni, mwingine unamshika hivi kwenye mkono, uko unaanza kutafuta sasa nani atakusaidia.
Iminsi mike amaze kugira abana bane, batatu, bane, yamaze kuguha abana, umwe mu mugongo, inda nini, uwundi ngaha mu gikiriza. Kurarondera n'indagufasha.
Umeshaingia kwenye hasara.
Wamaze kwinjira mu kaga.
Nyakati za mwisho.
Ibihe vy'iherezo.
Geukeni.
Hindukira.
Areshe haiko hivyo.
Areshe suko imeze.
Haiko hivyo.
Areshe suko imeze.
Hatutaki makesi
Ntidushaka imanza.
ya makesi ya kanisani.
Ntidushaka imanza.
Binatia aibu, tena ni aibu kubwa.
Birateye isoni kandi birateye isoni.
Mtu amefanyia harusi mwareshe, alafu ujikute baada ya miaka kadhaa eti iko kotini naenda kushtakiana.
Umuntu yagiriye ubukwe muri areshe, hanyuma ngo imyaka kanaka ngo bagiye kuburana, mbega byagenze gute?
Unajiuliza ilikuwaje? Ilikuwa aje?
Byagenze gute?
Ilikuwaje mpaka iwe hivyo?
Byagenze gute kugira bigende gutyo?
Sasa tutampambania Yesu mpaka tuhakikishe kanisa limenyooka.
Natwe turaza tube mu ruhande rwa Yesu, twemeze ishengero ko rigororotse.
Namuona Ibrahimu anamwambia kijana wake Eliezer, anamwambia tia mkono wako hapa nikuapishe, usinichukulie mwanangu katika binti hawa,
Ndabona Ibrahimu arabwira umusore ati shira ukuboko kwawe ndakurahize, ntugende gufata ntuzane umukobwa muri aba bakobwa banje, ntumufatire muri aba bakobwa b'ibirara banje.
usimchukulie mabinti hapa. Anasema sasa endapo atanikatalia nifanye nini?
Ati none niyanyankira nzogire gute?
Anambia nenda kwa ndugu zangu, maana wale ninajua, nichukulie hapo,
Ati genda hariya kubi wacu, ko bariya ndazi, untoranirize ngaho, umfatire aho, unzanire umwana wanje.
nichukulie hapo, mletee mwanangu. Sasa labda hata kubali, nifanye kifungo kitakuwa kimefunguliwa.
Kumbure ntiyemera, ati
Kifungo kitakuwa kimefunguliwa.
kukuboha kuzoba kubohotse.
Eliezeri anakwenda anafika kisimani.
Eliyezeri aragenda ageze kw'iriba, yarize amasengesho ya Ibrahimu, aricara kw'iriba ati Uhoraho, kuko Ibrahimu amubwiye ati Uhoraho aratuma umumarayika ajyane nawe.
Amejifunza maombi kwa Ibrahimu. Anakaa kwenye kisima. Bwana, maana Ibrahimu amemwambia Bwana atamtuma malaika ataenda nawe. Anafika kwenye kisima, anaanza maombi, anaomba, maneno hayajaisha kuomba ya benye anataka tayari
Ageze kw'iriba atangura amasengesho, arasenga, amasengesho atarahera ari ibyo ashaka, umukobwa baraje.
binti anatokea.
Amen.
Waenda mbinguni.
Abaja mu ijuru,
Waenda mbinguni.
abaja mu ijuru.
Habiko tu hivi hivi tu kubahatisha bahatisha tu.
Ntabwo bimeze uku gusa, nko kutombora,
Kwa kutokusikia mtu kwenda kukutana na matatizo, maana hamtaki kusikia.
kutumvira. Umuntu agenda agahura n'ibibazo kuko mudashaka kumvira.
Anafika pale Eliezeri, anaanza kuambia bwana wangu Ibrahimu, biko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi.
Ageze aho Eliyezeri atangura kubabwira Ibrahimu bimeze gutya, bimeze gutya, bimeze gutya, ameze gutya, ameze gutya.
Hakukatiwa mahari.
Ntiyaciririkanye wenyene, yazanye ibyo afise byose,
Ye mwenyewe alikuja na vile iko navyo, akachukua kwake ye mwenyewe kama bwana wa nyumba Ibrahimu.
nk'uko nk'ibyo akuye mu rugo kwa Ibrahimu, arafata aramuhaye inkwano zidaciririkanye, afata atanga inkwano zidacirikanye arabaha.
Anachukua zawadi, anampa mama mtoto. Anachukua zawadi, anampa kaka mtoto. Anachukua zawadi, anampa binti peke yake. Tuko pamoja, tuko pamoja. Biblia inasema alikuwa tajiri sana. Tuko pamoja.
Ndi
Sasa mwenye hana utatoa venye uko navyo, sio lazima mpaka uwe kama fulani na fulani.
urumva yatanze Mu vyo afise, n'umuntu adafise atanga ivyo afise utarinze kumucirira.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa unakuja kujiuliza alivyofanya hivyo, wanamwambia ndio, hakuna shida.
Amaze kugira gutya ati, nta kibazo, nta kibazo, ego turemeye, nta kibazo.
Wanamwambia ndio, wanamkubali, tunakubali kabisa, hakuna shida. Ndio anakula sasa. Hakuacha uroho. Nakutana, nilikwenda siku moja, ni katika wakati wa ukimbizi wa vijana wamemaliza makuku ya watu.
Mu gihe cy'ubuhungiro, nagiye nsanga abasore barahejeje inkoko z'abantu.
Anakuja nyumbani, mkwe anakuja anamchinjia kuku anakula.
Ati umukwe araje bakabaga inkoko, akarya inkoko hariya, akarya inkoko hariya, akarya inkoko hariya.
Yaani anakuja anamchinjia kuku. Kwa hiyo anakula kuku hapa, anakula kuku pale, anakula kuku pale, anakula kuku pale. We kijana mmoja utachumbia mabinti wangapi?
Umusore umwe urafyasa abakobwa bangahe kweli? Bariko baraburohwe.
Yesu atusaidie. Ndio akala sasa. Asubuhi mapema anaambia nipeni ruhusa niende zangu.
Mu gitondo kare ati nimumuruhusha nsubiremo ko nagiriwe amahirwe.
Mimi nimepata kibali, nipeni ruhusa. Wanaambia
Ati ati ko wihuse rindira iminsi 10.
mbona ni haraka? Si ungoje siku 10. Asa mizali wanaambia tumuite mwenyewe, tumuite.
Ati oya. Ati reka tumuhamagare umukobwa.
Wanamuita Rebeka, wanamuuliza, je, uko tayari kwenda sasa hivi?
Barahamagara Rebeka. Ati uriteguye kugenda?
Ndio.
Ati ego.
Safari ikaanza, wakaenda.
Atarabona umugabo.
Hamuoni mume, hamjui. Anafika kule, anaona mtu anakuja kumpokea.
Abona umuntu aje kumwakira.
Maana Isaka alimuuliza babake, hivi baba, mwendo hivi ameenda na ngamia, wewe ulitembeaga na mguu ukitoka eko, lakini huyu anaenda na ngamia.
Isaka yabajije ubu kweli papa, ubu ko yagiye n'ingamiya, wewe wagiye n'amaguru, wewe uvuyeyo, uyu yagiye n'ingamiya.
Tuko pamoja. Atafanya siku ngapi
Azogira iminsi ingahe kugenda no kugaruka?
kwenda na kurudi? Mwanangu kwenda atafanya muda huyu, kurudi atarudi muda huu.
Ati kugenda azogira uyu mwanya no kugaruka azogaruka n'uyu mwanya.
Sawa.
Ati sawa.
Akasema okay.
Avuga ati sawa.
Baada ya muda anaenda tu, anaenda angani, anaangalia wapi hakuna kitu, anarudia.
Mu iminsi irenganya akagenda akarunguruka, akabona nta kintu.
Kesho asubuhi anaenda anaangalia, anaona watu wanakuja, anaona, anaanza naye kusogea, anaangalia mwenendo wa punda, anasema ule ni Eliazari.
Mu gitondo akagenda akaraba, abona abantu baraje, atangura kugenda yegera, akaraba ukuntu bagenda, ati uriya ni Eliyezeri araje.
Tuko pamoja. Baada ya muda
Nyuma y'umwanya
Rebeka anaangalia, anateremka, anaambia siendelei.
Rebeka araraba,
Anamuuliza Eliazari, kwani ule mwenye anakuja kutulaki ni nani?
abaza Eliyezeri ati ujya aje kudusanganira ninde?
Asema ule ndio bwana wangu Isaka.
Ati ujya niwe databuja Isaka.
Basi akafika anachukua shela akajifunika.
Aca afata aca arifuka hose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wewe unataka kuolewa, umeshaharibu ubinti wako, utapata tabu kupata mume.
Ushaka kurongorwa, wamaze konona ubukumi bwawe, bizokugora kuronka umugabo.
Chunga ubikira wewe ulio nao.
Wewe ukibufise nurinde ubukumi bwawe.
Chunga ubikira wako. Mwareshe tunataka kuoza waolewe wenye kuwa na ubikira. So unakuja umeshajichafua chafua kwa jiharibu haribu, halafu ndio unakuja kuja tu.
Rinda ubukumi bwawe.
Kisha taajabu namtaka mlokole aliyoiva akaiviana.
Ugaca ushaka wakijijwe yahiye.
Bwana Yesu atusaidie. Sikia wenda mbinguni.
Umviriza abaja mw'ijuru.
Haya yametokea kwa walio wengi, walio wengi, walio wengi, walio walio wengi.
Ibi vyabaye kuri benshi benshi benshi.
Maisha ya kumpendeza Kristo.
Ubuzima bwo guhimbara Kristo.
Sasa siri ya yule adui
Ibanga rero ry'umwansi
eti inafanya kazi, lakini bado ni kwa siri sana.
buriko burakora, ariko biracari mu ibanga.
Ndipo Bwana anasema,
Niho rero Uhoraho avuze
huyu tunayemwabudu,
uyu mwami dusenga,
anasema sikiliza,
ati umviriza,
anasema sikiza, Bwana ndiye mmoja,
atumviriza, Uhoraho n'umwe.
ni mmoja. Anambia sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Atumviriza Isirayeli, Uhoraho Imana yacu n'umwe.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Nawe umukunde umukundisha umutima wawe wose,
Maana yake kwa moyo ni damu,
umutima n'amaraso,
ni damu, ndio mko akili.
niho harimo ubwenge.
Maana yake umpende kwa akili zako zote,
Ati umukundisha ubwenge bwawe bwose, ubwenge bwawe bwose Kunda Uhoraho.
akili zako zote zimpende Bwana. Kisha anasema tena, na kwa roho yako yote.
Hanyuma aravuga ati n'umutima wawe wose.
Roho kwa lugha nyingine ni esprit.
Umutima ni ubugingo.
Yaani umpende na esprit yako yote na roho yako yote, mpende Bwana.
N'ubugingo bwawe bwose, n'ubugingo bwawe bwose bukunda Uhoraho.
Kisha anaendelea na kwa nguvu zako zote.
Hanyuma arabandanya ati no ku nkomezi zawe zose, n'umubiri wawe wose umukundisha Uhoraho.
Maana yake sasa na mwili na mwili, umpende na mwili wako wote. Ndiye anamwambia na maneno haya ninayokuamuru leo,
Ati n'aya mabwirizwa bageze uyu munsi,
haya maneno nakuamuru leo yatakuwa katika moyo wako,
aya mabwirizwa ngeje uyu munsi azahore ku mitima yanyu, muze mugire umwete wo kuvyigisha abana banyu n'umwete, ugire umwete wo kubigisha.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Maanake utumie bidii ya kuwafundisha. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Utumie bidii kuwafundisha,
Ukoreshe umwete wo kubigisha,
sio kuwafundisha kawaida.
si ukubigisha ibisanzwe.
Natia machozi leo.
Birababaje
Kuwafundisha kwa bidii biko vigumu.
kubigisha n'umwete biragoye, ugasanga umugabo yakijijwe neza, umugore ntakijijwe neza, ushatse kugira umwete ku bana, ati oya uriko urangorera abana.
Unakutana mume ameokoka vizuri, mke haokoki vizuri. Kitaka kufanya bidii kwa watoto, anasema no, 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 nisumbulia watoto. Unakuta mke ameokoka vizuri, mume haokoki vizuri.
Ugasanga umugore yakijijwe neza, umugabo ntakijijwe neza.
Ukisema we mwenye kuokoka vizuri, acha ufundishe watoto kwa bidii.
Uvuze wowe ukijijwe neza, reka wigishe abana n'umwete.
Kama mwingi kanisani amli, anasema no, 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 no. Mwache mtoto atajiamulia mwenyewe.
Ati rindira umwana niwe azokuhitiramo.
Lakini acha nikwambie,
Ariko reka ndakubwire,
Ibilisi akachukua watu wake ndio akawapa bidii, wewe hiyo bidii akaikunyang'anya.
Satani ayiha abantu biwe, ariko wowe uwo mwete arawukwaka.
Rangi inabadilika, anakuwa mchina. Mtu akikuangalia, sio namuona mtu, wewe unamkumbuka.
Umuntu ntiyakuraba wowe ukamwibuka, urashobora kuba unyibuka.
Unaweza kuwa unanikumbuka? Anakuangalia, anakuangalia. Sasa sikukumbuki.
Ati oya
Angalia vizuri, hakuna nafasi unanijua. Unaangalia, unaangalia wapi? Sasa sikukumbuki.
Ati sindakwibuka, nta hantu wambonye.
Hakuna nafasi ulinionaga. Naangalia.
Karaba. Ati oya sindakwibuka.
Sikukumbuki. We hatukuimbaga wote muareshe.
None we ntitwaririmbanye muri Areshe?
Yesu wangu.
Ati atanguza.
Anaanza kutafuta. Sikumbuki, nikumbushe.
Ati nyibutsa.
Mimi si ndo Fabiola.
Ati ni jewe Fabiola.
Ndo wewe umeshakuwa hivi.
Ati ni wowe umaze gusa gutya.
Mbona umebadilika?
Ati ko wahindutse.
Unajua huku kwenye nimekuja ndo gisi ilivyo.
Uraza aha hantu naje niko bameze, niko tumeze.
Ndo mlivyo.
Niko mumeze.
Badilika tu.
Hinduka.
Badilika. Madhara yake yapo.
Hinduka, ariko inkurikizi zirahari.
Ndipo Bwana anasema,
Niho rero Uhoraho avuga
wafundishe kwa bidii na kuyanena uketipo.
ati mwigishe abana banyu n'umwete no kubivuga aho uri hose.
Yaani penye umekaa zungumza habari za Yesu.
Aho wicaye uvuga inkuru za Yesu, mu rugo rwawe vuga inkuru za Yesu, muriko muragenda mu nzira muvuga inkuru za Yesu, muryamye muvuga inkuru za Yesu,
Nyumbani kwako zungumza habari za Yesu. Utembeapo zungumza habari za Yesu njiani. Ulalapo zungumza habari za Yesu. Unapoondoka umeamka zungumza habari za Yesu.
uvyutse uvuga inkuru za Yesu.
Eti yafunge yawe dalili juu ya mkono wako.
Ati uyahambire mu kuboko kwawe abe ikimenyetso,
Ukisha yafunga eti yatakuwa dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
azoba ikimenyetso ku kuboko kwawe, muyashire mu ruhanga nk'amambe hagati y'amaso yanyu.
Maana yake yatakuwa kama utepe, utakuwa unatembea unaona neno la Bwana.
Uzohora ugenda ubona ijambo ry'Uhoraho.
Sasa kitu gani mko nacho siku zote siku hizi?
Telefone uzohora ugenda uyabona mu maso yawe.
Kwa pamoja. Unaona gisi tumeibiwa zamu. Kila mtu ukiangalia, ukiamka tu simu ndo inakuwa kwenye macho.
Uvyutse gusa uraba telefone.
Alafu ibilisi alianza pole pole, akaenda na wakokota pole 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 pole, mwisho akawavuta.
Satani nawe yatanguye buhoro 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 buhoro, hanyuma arabakwega.
Cha ajabu na mimi wakanivuta, ijapokuwa nilikuwa nimekataa kuvutika.
Ati nanje barankweze nabo byari vyanse ko nkwegwa, barankwega kweli.
Sitaki simu mimi, wakanivuta. Hivi wanataka wanikokote tena vingine. Hapa ndo nimelala kumrago.
Bashika bankwe ati aho niho naryamye ku murago,
Nasema si hapa siondoki.
aho simvaho,
Na karibu nitaiacha.
Hafi nzoyireka,
Kwa sababu niko naona hatari yake.
two ndabona akaga kayo,
Naiona hatari yake.
ndabona akaga.
Kiangalia Saa zote simu iko hapa.
Umwanya wose telefone iri ngaho.
Neno la Bwana halipo tena.
Ijambo ry'Uhoraho ntikirihari.
Ibilisi amewashinda nguvu.
Satani yabanesheje inkomezi, umwanya wose ni telefone.
Muda wote ni simu. Badala ya neno la Bwana liwe kama utepe mbele za uso wako, simu ndio imekuwa utepe mbele za uso wako.
Aho uko hoba ijambo ry'umwami ribe nk'amambe mu maso yawe, telefone niyo yabaye nk'amambe mu maso yawe.
Alafu na unataka uingie mbinguni.
Hanyuma ugashaka kwinjira mu ijuru.
Ya nani hiyo mbingu?
Ijuru ryande?
Mbona hapataingia kinyonge chochote?
Ko ata muntu azokwinjira n'agasembwa, ntagasembwa.
Hapataingia chochote. Wewe simu ndio iko mbele za uso wako wakati wote.
Wowe telefone niri mu maso yawe umwanya wose.
Na Bwana anasema kwa bidii.
Umwami nawe aravuga ati mubigire n'umwete.
Jambo la kushangaza sasa, kwa sababu kuliko kuwafundisha neno la Bwana na watoto, kuliko kuanza kuambia acha kulia mtoto, Yesu ni mwema, atatupeleka mbingu siku moja, tutaingia uzima wa milele.
Igitangaje rero, kubera aho uko mwokwigisha ijambo ry'Uhoraho n'abana, aho uko mwotanguye ko reka kurira, Yesu ni mwiza, aragutwara mu ijuru umunsi umwe, uzokwinjira mu bugingo budashira.
Hauna, ufanyi hivyo.
Oya, ntugira gutya.
Akilia unachukua simu unampa.
Arize ugafata telefone ukamuha, nawe agafata telefone, nawe amaze kubona ushira ku gutwi, nawe agashira ku gutwi, nawe agatangura alo, nawe agatangura guhamagara.
Na yeye anachukua na ameshaona unatia kwenye sikio na yeye anaweka hapa sasa. Halo. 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 Akianza kufinya finya mabuto, unacheka, unafurahi.
Amaze kugira ukatwenga, amaze kumenya gukoresha telefone, arazi kuyatsa, uriko uramwica bikakunezera,
Mimi sijajua kutumia simu. Amejua kuwasha. Wewe uko na muua unasema unafurahi. Unafurahishwa na mtoto kufa. Utaulizwa siku moja.
ukanezererwa. Uzobazwa umunsi umwe, uzobazwa wabareze gute,
Utaulizwa uliwalea namna gani? Utaulizwa uliwalea namna gani?
uzobazwa wabareze gute.
Tunasema acheni kujichagulia. Hebu angalia, ukimuona Yakobo, Yakobo akamuona Raheli akajipendea, huyu ndo mzuri, huyu ndo napenda.
Turiko turavuga reka kwiyatorera. Urabona rako Yakobo yabonye Raheli aritorera, abonye wa wundi w'amaso y'ibirari aranka ati sinshobora gutwara, uyu ni we mwiza.
Kumuona mwingine macho malienge, sasa sitaki macho malienge mimi. Huyu ndo mzuri. Kutembea kwa Raheli anaona kisa vitendo. Sasa ewe huyu ndo mwenyewe huyu.
Akabona ingene Rasheli atambuka neza ati uyu ni we,
Ndo mwenyewe huyu.
ni we.
Matokeo ya kujichagulia, mliyaona.
Raba inkurikizi zo kwitorera, mwarabibonye.
Bwana ameisha mtokea Yakobo.
Uhoraho amaze kuza kwa Yakobo, nzogenda na wewe kandi nzojana na wewe, sinzokugabanukira.
Anamwambia nitaenda pamoja nawe na nitarudi nawe, sitakupungukia. Anafika kule anaona, anamwambia sitaki unitumikie bure,
Ashitse hariya ati shaka kunkorera ku buntu, mbwira icyo ushaka nzoguha.
nataka uniambie mshahara. Namtaka Lea tu na Raheli sole.
Ati nshaka Rasheli.
Baba anaangalia, angeliniambia
Ngo papa araraba, yari kumbwira ati papa shaka umukobwa umwe muba ufise undobanurire kuko abana bose n'abawe, ni wewe uzi ninde azombera umugeni mwiza azondera neza.
baba nataka binti mmoja unichagulie wewe, sababu watoto wote ni wako. Wewe ndio unajua nani ataniwea mzuri atakaye nilea. Lakini sasa anasema akajikatia, mshahara wangu miaka 7 namtaka huyu.
Ariko rero aritoranyiriza wenyene ati jewe umushahara wanje imyaka 7 ndashaka Raheli.
Baba anaangalia, huyu kijana mbona amechagua vibaya?
Se araraba uyu musore ko yatoye nabi,
Huyu Raheli mwanachagua, eski anamjua kweli?
mbega uyu Rasheli atoye aramuzi kwe, arazi ingeso ziwe, ko atabitahura.
Anamuelewa tabia yake? Mbona haelewi? Amechagua chaguaje Raheli?
Yatoye gute Rasheli?
Kwa sababu ni mtoto wa dadangu,
Kubera ari umwana wa mushikanje, reka ndamufasha.
acha nimsaidie. Ghafla tu usiku usiku akaambia huko kwetu tunafanyaga ndoa usiku,
Ati iwacu tugira umunsi mukuru w'ubukwe mw'ijoro si ku murango.
sio mchana. Kweli baba, kwa hapana mchana, ni usiku mwanangu.
Ati yego,
Anakuja usiku anamletea Lea.
aramuzanira Leya mw'ijoro
Kuamka asubuhi, baba mbona umenidanganya baba?
mu gitondo. Ati papa ko wambeshe, ati ko wambeshe ga papa.
Umenidanganya kweli baba. Njomba, unaweza ukanidanganya kweli?
Ati kweli urashaka kumbesha marume?
Mimi si unakumbuka wazi wazi nilitamka
Ati ntuzi ko navuze ko nshaka Rasheli?
ninamtaka Raheli. Mwanangu sio shida.
Ati si kibazo, shaka Rasheli gusa, kora iyindi myaka 7 nzomuguha.
Unamtaka Rasheli tu. Fanya ingine miaka 7 nakupa na Rasheli. Mizali umeng'ang'ana unamtaka Rasheli namkupa.
Ko wagumye ushaka Rasheli wanje.
Matokeo ya Rasheli mnayakumbuka?
Mbega ibyabaye kuri Rasheli murabizi.
Baada ya kuona na wanataka kwenda akasema huyu Mungu wa Yakobo simtaki.
Abonye ko bashaka kugenda, ati oya mana ya Yakobo nayo nshaka, reka aca yifatira Imana yiwe agenda yijyanye.
Najichukulia wangu Mungu. Akachukua Mungu wake akaenda na Mungu na yeye. Sasa niambie, kwenye nyumba pakisha kuwa Mungu wawili, wewe unasikia nini matokeo yake?
Mbwira rero mu rugo hamaze kuba imana zibiri, mbega inkurikizi yoba gute?
Matokeo yatakuwa yapi? Kwa Mungu wawili.
Abamana babiri mu rugo.
Raheli aliyependa anakuja na Mungu, anakuja na sanamu
Rasheli yakunzwe aje n'ikigirwamana azoshira mu nzu ya Yakobo agisenge.
ambaye ataitia ndani ya nyumba ya Yakobo akiabudu, na Yakobo anampenda. Matokeo yake ingelikuwaje?
Yakobo nawe aramukunda. None inkurikizi byari kugenda gute?
Angeabudu sanamu.
Yari gusenga ikigirwamana.
Lakini Bwana akaona akasema, no, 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 siwezi kuvumilia haya.
Ariko umwami aravuga ati oya, sinshobora kwihanganira ibi.
Pamoja na kwamba venye amependa, alipenda vibaya,
Hamwe no kuba ari byo yashimye, yashimye nabi, amwicira mu nzira.
kamuua njiani. Kwa hiyo jilinde,
Iyubare rero, iyubare, imisore ku bigeme, emera abavyeyi babatore.
jilinde, vijana kwa mabinti, kubali wazazi wawachagulie. Sasa muareshe ukija hivi tunaangalia Mpaka itafika kesho anakuwa anasema mengine, kila mmoja atasema anayojitakia.
Yes, umuntu wese azovuga ivyo yishakiye.
Tutatukanwa, tutafanywa nini, tutakubali matusi.
Tuzotukwa, tuzogira iki, ariko tuzobandanya, tuzemera ibitutsi, ariko biriya bitutsi turazi ko bizozana ivyamwa vyiza ejo.
Tutakubali matusi. Lakini yale matusi tunajua yatakuletea matunda kesho. Baada ya muda fulani ukiona umesaidika kuingia mbingu, utasema hakika nilisaidiwa.
Inyuma y'igihe kanaka niwabona ko wagira ubuntu kwinjira mu ijuru, uzovuga ati ivy'ukuri narafashijwe, narafashijwe.
Nilisaidiwa kabisa kabisa. Kwa hiyo eti neno la Bwana liwe kwenye uso wako, uliandike kwenye moyo, ndani ya akili uliandike, ndani ya moyo uliandike, kwenye mkono uliandike, popote liandike.
Ijambo ry'Uhoraho ribe nk'amambe mu maso yawe, uryandike mu bwenge, uryandike mu mutima, mu kiganza uryandike, ahantu hose uryandike.
Huyo ni Yesu anasema.
Uwo ni Yesu abivuze.
Kwa sababu huyu adui
Kuko uyu mugarariji,
eti anafanya kazi kwa siri,
uyu mwasi akora igikorwa mu ibanga, mu ibanga.
kwa siri, na mwenye kuziwia asijifunui yupo.
N'utangiriye kugira ngo ntiyihishure ariho.
Yuko mwenye anaziwia asijifunui, mpaka yule mwenye anaziwia aondolewe.
Hariho uriko aratangira ntahishure kugeza ujya ariko aratangira agende.
Sasa mtamuona wazi.
Mbega
Ndio siku utakuwa unaona mnatumia na simu, uko nafanya hivi, simu inaanza kukwambia
muzomubona ku mugaragaro. Hari igihe uzokoresha telefone itangure kukubwira
mimi ambaye uko na hii buto umefinya,
ati iyi buto wakanzeho, iyi buto wakanzeho
hii buto umefinya ni ya jini Nganji,
ni iy'ijini yitwa Nganji,
na hii buto nyingine ukifinya hii nasema ndiyo babu umeniita.
n'aka kabuto kandi ntiwagakorako, ati ni babu
Unafinya buto nyingine, maana yatakuwa wazi dhahiri.
wakanda kandi kabuto.
Leo uko unafinya finya, unaona unafinya tu, utafikiri ni buton, lakini haujui nini kimefichwa ndani ya hizo buton.
Uyu munsi urabigira ukamengo ni ibisanzwe, ariko ntuzi ikinyegejwe,
Hujui nini kimefichwa.
ntuzi ikinyegejwe.
Sasa wakati huo
Muri ico gihe rero uzokanda yitabe,
unafinya, inaitika. Si umefinya we mwenyewe ukakupenda kwako, unafinya anaitika.
we wakanze wenyene, wakanze akaca yitaba ati Shabani Binido, ati ndagufasha iki?
Samini Shabani bin Dor. Ehe, unasemaje? Nikusaidie nini? Baada ya kupiga piga zote, wa mwisho anakuambia, mimi nimeshaona jinsi umeenda na waita hawa majini wenzangu hawa,
Maze gukanda byose, ati ingene nabonye kuri guhamagara aya majini,
naona kama unataka
ati urashaka baguhamagarire,
yakuitie Generose.
baguhamagarire Generose, bakaca bahamagara Generose akitaba.
Hapo hapo anamuita Generose. Generose anaitika kweli. Generose. Si umeona tumewakutanisha na Generose?
Ati ntubona ko twabahujije, ati umenye ko ari twebwe usenga, niho uzoca utangara.
Sasa jua sisi ndio mnaabudu. Ndio utashangaa. Kumbe hii simu nimeitumia lakini hainifai.
Kumbe iyi telefone nayikoresheje ariko
Na hapo ilisha kukuingiza mbali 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 ambapo hauwezi kutoka kirahisi.
yamaze kukwinjiza kure kure kure, aho udashobora gusohoka byoroshe.
Huwezi kutoka kirahisi.
Ushobora gusohoka.
Inakuingiza mbali kabisa.
Yakwinjije kure, yagufashe rwose, ntushobora kurekura, wamaze gufatwa mpiri.
Imekufinya, imekubana. Huwezi kuachilia. Umeshabana. Kwa unajiuliza nitafanya nini?
Ukaca wibaza nokora iki?
Wakati wa miaka ya mbele Bwana akasema watu watakuwa wanatembea barabarani, wanatembea wakiongea wenyewe.
Mu myaka yarenganye Uhoraho yavuze abantu bazora bagenda bavuga mw'ibarabara biganiriza, bazora bagenda bavuga nk'abasazi.
Wataenda wanaongea kama wenda wazimu. Tuko pamoja? Je, leo watu hawatembea wakiongea?
Mbega uyu munsi abantu ntibagenda baganira?
Sasa Bwana alisema, wengine wanajiuliza watakuwa wanaongea kama wasazi namna gani?
Igihe umwami yabivuze, abandi baribaza bazovuga nk'abasazi gute?
Itakuwaje?
Bizogenda gute?
Mtu atatembea barabarani akiongea kama msazi.
Umuntu azogenda mw'ibarabara nk'umusazi, ukarondera impamvu ukazibura, ukibaza, ukashakisha ntubibone.
Unatafuta sababu unazikosa. Unajiuliza, unatafutisha picha, haupati.
Kumbe anatia vitu masikio, kisha anaenda anaongea.
Ati bashize ibintu mu matwi, hanyuma akagenda aganira.
Unajua bana, mimi kwa kweli ile hela yangu naitaka tu, nataka tu nitafutie ile hela yangu.
Ati urumva, oya jewe by'ukuri arya amahera yanje ndayashaka, oya jewe ntidushobora kumvikana.
Mimi bana hatutaelewana, mimi hatuwezi kwe. Sasa anaona anagombana na nani?
Ukibaza ariko arashwana nande?
Nyakati za mwisho, siku za kutisha.
Ibihe by'iherezo, ibihe biteye ubwoba.
Eti atafanya kazi
Azokora igikorwa
sasa hivi ni kwa siri, lakini baadaye atatumika wazi wazi, atatumika wazi.
ubu ni mw'ibanga, ariko hanyuma azokora ku mugaragaro, azokora ku mugaragaro.
Watu wako wanakamatia kama ni mzaha.
Abantu bariko babifata nk'aho umengo ni ugufyina.
Sikia nikwambie, Kristo anakuja.
Reka ndakubwire, Kristo araje, Kristo araje kandi si kure.
Kristo anakuja na sio mbali. Acha tuwachie hapa tuendelee baadaye.
Reka tugarukirize ngaho.